Asante kwa kuifuatilia Mwenenu Media na kusubscribe. Kumbuka, sisi ni njia ya burudani, njia ya kujifunza. Karibu kwenye Be Talent 2019.
Ni busu la kicha linanipa mitikasi.
Listen.
Yes.
Asante kwa kushiriki. Tukuone mwakani.
Mkoani nimekuja da. Aya.
Basi basi basi.
Wepesi wa karatasi ndo unabeba jumbe mzito, kichwa kina mitikasi, stress nipi.
Mtazamaji, mpenzi mtazamaji wa hali gani? Imetimia saa 1 kamili. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Kwanza ni habari kwa ufupi.
Wakati naingia kwenye ukumbi huu wa CCM, moja ya sura niliyoiona nje ya ukumbi huu ni hii. Watu walijitokeza kwa wingi katika siku zote mbili ambazo shindano hili la Be Talent kwa msimu wake wa pili 2019 lilikuwa likiendelea, kuhakikisha ya kwamba wanakuja kuonyesha kile walichojaaliwa. Kila mtu ana la kwake, umenielewa? Mikusanyo iligawanyika kwenye makundi makubwa, lakini na vikundi vidogo vidogo pia vilikuwepo, kila mmoja akitafakari itakuwaje kiupande wake, huku baadhi wakibadilishana mawazo na kujinoa taratibu kabisa. Taswira hii ninayokuonyesha ni nje ya ukumbi huu wa mashindano ya Be Talent. Sasa hebu tuingie ndani. Majaji walikuwa wameketi kwenye meza wakiwasikiliza washiriki, kisha sio tu kukosoa na kusifia, lakini kuna wakati walishauri kabisa nini unaweza kufanya.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wake Dr. John Pombe Magufuli imetangaza nia ya malengo ya chama cha CCM na utawala wake.
Rais Magufuli aliyesema hayo alipokuwa akiongea na kamati kuu ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM ofisi ya makao makuu ya chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam. Weka pale alafu tangazie.
Hata tuangalie, usituonie haya. Wewe tuende. Najua umevaa hiyo, tuone haya si. Lakini hapa mna kutuonea haya. Twende. Bismillah.
Tuokoe muda rafiki.
Twende.
Au haujatrain?
Sasa wewe mtangazaji gani?
Basi wewe ongea tu chochote ili tujue kama unaweza kutangaza.
Ongea chochote. Sisi tunataka kujua hiyo sauti, hataki kujua ulichokiandika pale. Sio tunataka kujua una kipaji cha utangazaji.
Ongelea hata kuhusu hii Be Talent.
Hata Be Talent.
Wewe fanya hata.
Tangaza hata ndege.
Soma huyo, hata machweo tangaza.
Taki.
Assalamu alaikum ndugu msikilizaji. Ifuatayo ni habari za mawio. Msomaji wako ni mimi Siti Omar.
Sisi nenda nje bwana, kasubiri.
Distance between our body. There's so much distance between us.
Godi. Mambo vipi?
What?
Hapo babu, ninachokisikia mimi ni hilo tum tum tum, kwa sababu hilo goma nalijua. Basi ndo limekuja limenikaa kichwani. Lakini unachokifanya sijakisikia. Kwa hiyo unanishauri nini?
Imba bila beat.
Ya kwangu
Yoyote, sina nataka kusikia sauti yako, uwezo wako wa kuimba.
Hit me on the phone, I'll be late night talking like a smooth operator. Losing all control, I need a boom boom right now, hey. Got me in the open like a drop top chef in the hood sitting low.
Nafasi ya mwisho. Msanii gani Tanzania unampenda? Maanake wewe ndugu yangu Mnyamwezi naona.
Kila aliyeingia alijiamini na kile alichoamini yuko nacho. Kwa mwaka huu safari ilileta sura mpya kabisa baada ya kujitokeza mshiriki ambaye hakuwepo kwenye orodha, binti wa miaka 3 aliyejiamini na kujidhatiti baada ya kuona mbona watu wazima wanafanya mambo ya kitoto.
Unataka kufanya nini? Ha, karibu tuoneshe unachotaka kukifanya.
Mama yangu ni mua, mama yangu naniletea. Mbona sasa nalelewa na wazazi nishajiwa jeshi, na mimi mwana jeshi, askari jeshi, na mimi mwana jeshi.
Mkamatie. Ah ah.
Hiyo kukamata sasa ndio nampa mzuka akamate mwenyewe.
Ah, mwache.
Mbona mharibia?
Aha. Tena imba tena.
Mganga ni kuja kwako mganga, nikuja kuchukua dawa, dawa, kuja dawa ya kazi.
That was good.
Nyingine.
Sijui.
Usijue. Unapenda kuimba? Hmm? Unapenda kuimba eh? Eh? Wewe baada ya miaka 4 tu, yaani sasa hivi ni miaka 6 eh? Miaka 7, ana miaka 3. Wow, wewe kama mwanangu una miaka 3, ukifika miaka 6 utakuwa mwimbaji mzuri sana. Na nitaomba, nitamwambia mama, nitachukua simu ya mama namba au vipi eh? Nitakuwa nakufuatilia au vipi eh? Nitakupeleka na skuli ya kuimba, sawa? Wewe mwimbaji mzuri, sawa? Asante kwa kushiriki, sawa? Tumefurahi sana leo umekuja, yani wewe mtoto wa miaka 3 kaja kwenye BE TALENT. Sisi tunafurahia sana kuona kwamba tuna vipaji vidogo na wazazi wao wanavisapoti. Hiyo ni kitu ambacho kukipata kwa Zanzibar hukipati. Tunapata tabu, tuna watu wazima wao hawasapotiwi. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Wewe ni nani? Wewe mshindi kuliko mtu yoyote, wewe ni mshindi. Sawa? Wewe ni mshindi wetu wa BE TALENT. Sawa eh?
Muungwana, mchuano bado unaendelea. Tukutane kwenye nusu fainali. Ishi kijanja. Endelea kuifuatilia Mwenenu Media. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, tutakuwa tumekwenda sawa. Sarut wajanja tunajuana.